Ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wana
Kuna mzigo nataka ukaufate kwa hali.
ukija kwetu mara kimbao mbao.
Yeah. Na hapo mahali sio kwa ni kwali kwa mchezo. Unatakana uwe makini zaidi. Ndio. Yeah. Ni sawa kama utahakikisha kwa hilo na usalama wako uwe juu yako, sawa? Ndio. Tutakutana baadaye. Asante sana kijana wangu. Okay, sawa, lakini si unatambua kuwa mimi niko safari kidogo. Ndio. Nikimalizana na hii biashara nitafika. Sawa, lakini mimi nakutakia usalama katika hiyo kazi niliyokuambia. Sawa sawa. Okay, thank you.
Mtaji wake wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu mara kimbao mbao, kichwa kinawaka, tuna.
Karibu.
Asante.
Nimekuita sehemu hii ili tuweze kujadiliana kuhusu hii biashara, na kuna huyu mkubwa wangu ambaye nikakwambia aitwa Madam Stefani.
Ndio.
Kama nilivyokueleza kuhusu ile Madam Stefani, kuna mkataba tutaka tu sign mimi na yeye, lakini kama nilivyokueleza katika simu tulikuwa wawili, lakini tulitengana kwa ajili ya hino biashara. So nimekuita ili unisaidie kimawazo, niendelee na ino SHADAH ama niendelee na huu mtaji ambao saizi umeendelea wa unga, uuzaji wa unga. Sasa nataka unisaidie kwa sababu nikiupoteza uno unga itakuwa sina pesa, na nikisema niregee mtaji wangu wa bangi, hali kadhalika uwepo wangu wa kuwalipa wa vibaraka wangu ama wale wenye kusambaza bidhaa za bangi sitoweza. Kuna wengine niliwafuta kazi kwa sababu sina pesa. Sasa hapa wanisaidia vipi?
Kwa hilo usiwaze, mimi niko tayari kukusaidia kupata katika hili.
Kweli?
Ondoa shaka kabisa. Kwa hili tutasaidiana na tutakuwa pamoja.
Sawa, mimi nitashukuru. Twende sehemu kidogo tukapate chamsha kinywa, tukaburudike pia. Sawa.
Mwanangu, vipi kuhusu ile ngundo, ushapata mtaji?
Si bado sijapata mteja mwanangu.
Ah, sema mwanangu, saa ile mpata teja mwanangu, wateja kibao, yule msniper nayo huyo ngundo.
Cheki. Naona anao. Cheki basi tutamtokea hapo kwa akupe tuzote tukaishunge po.
Freshi, ushaona mabua mengine yakuja tu eti aone watu wazoza, ushaona eti uje uingilie miseo, waingilia miseo yako, babu yako ama bibi yako, eti uduanzi tu eti unkuja huo msichana mwamfanya nini wako, eti haikuhusu hiyo.
Au si? Ama muhusiana naye kwenye familia yenu. Niona watu wako kazini. Wako wamjua. Lakini
Ndo hichi.
Kiukweli bado sijaamini kama nimeshindwa kumwambia juu ya hisia zangu. Kiukweli inaniumiza sana pindi ninapomwona mtu karibu yake, alafu kama sijakosea, yule kijana ni mmoja wa wafuasi wa genge la Ndilo. Sasa nimejua jeuri ya Kidembwi, kumbe chanzo chake ni yule kijana. Inaonekana alimshawishi asije kwetu kununua mzigo. Siwezi kubali, lazima nitamwonyesha.
Nasikia hiyo ndo kauli ya kutaka pesa, si tunapeleka mizigo lakini pesa hakuna.
Mimi nafikiri ule mzigo uliopotea tu.
Utapatikana ndio usijali. Uona bwana. Ah, shemu huyo. Mambo vipi? Ujambo?
Jambo.
Naona sikuwa staili hii ni kuja kwenye genge letu kama hivi.
Saelewa bwana, nakuja kumuuliza ushemeji yenu. Je, namkuta?
Mbali na shemegi. Kwani shemu, vipi leo mahindi mzigo ni?
Hapana, leo sijaja kuchukua mzigo.
Vipi na wewe ndo tukutegemea, ukiingia hapa sisi tunafurahi, unajua mavumba.
Poa basi, niacha niende.
Ah, sawa. Lakini shemu, sikutupa hiyo salamu zitaifikia ama?
Ah, hapana, mambo yangu mimi na yeye.
Ah, sawa.
Kwaherini.
Ah, basi.
Yo mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa SHADAH, mtaa mtaa yo mtaa wa SHADAH, mtaa wa
Tulia hapo hapo, kama vipi mwenyewe nimekusoma na nimekupata. Wewe unaloba katika mtaa huu na usio mimi mwenyewe kama vipi nishakupata leo. Yaani wewe ndo unatembea na kidembui mwanangu.
Kama unajua ni kidemu, basi ni kidemu changu.
Au sio? Kwa hivyo niletea mimi noma, si ndio? Niletea mimi noma kwa hivyo niletea mimi noma, si ndio? Unajua tikeli zangu, si ndio? Unajua tikeli zangu wewe mwanangu. Kwa mwanangu umeloba katika mtaa una alafu kama vipi hujui umeloba. Yaani siku nyingine nikikupata na kufanyia hivi hivi. Uba babako.
Mzigo wetu wote huu utaiba wale makastoma. Wote waje huko, wote waje huko. Sio kazi. Hata watu wa Ulaya huko wote ni watu kwa
Wa
Vipi tena bandage kichwani? Ah, mzuie mzuie. Nini basi?
Ah,
Sio polisi haya.
sio mambo ya polisi. Nini? Mimi nakuja kwenu nataka nini? Nataka msaada. Sasa juzi nilipokuwa pale mtaa wa kati, tulikuwa tunataka kumjia mrembo hapa. Sasa mimi ikabidi nimtetee yule mrembo.
Sasa wewe watoto wataibiaje mtu mzima?
Ona. Sasa mimi ndo maana ninakuja kwenu nataka msaada. Mimi nitalipa pesa yote mnayotaka.
Hapo umesema kwa kutulipa, sawa? Tutakufanyia kama unavyotaka. Wasema sahihi ama?
Mimi niko tayari wakati wote. Nyinyi kama mko sawa, mweza niambia.
Kama ni muda wowote sasa hivi twendeni, ama mwasemaje jamaa?
Hiyo ipimbe.
Twendeni. Chichima, sikiza. Nini? Kwa saa hii tuna shughuli za kufanya, sawa? Anatushtua, anatupigia simu tukutane naye wapi? Kwa hivyo wasema utatushtua.
Sawa, haina wasiwasi.
Ah, sawa, haina noma.
Nyinyi mkiwa tayari mtanipatia.
Poa poa.
Sawa.
Pole kwa maumivu.
Ah, hamna tatizo, acha nikapumzike.
Sawa sawa.
Boss, asante sana mwanzo kwa kuitikia huu wito. Naona kwenye simu hatukuelewana vizuri. So bosi wangu, Unajua kuhusu nini?
Sina habari yoyote vile kwa sababu hatukuelewana vizuri katika simu.
Sasa boss, mimi leo nimekutana na Madam Stefani.
Ndio.
Tukaelewana kuhusu biashara. Na kwa kweli amefurahi sana. Manake sio elewa sasa tuna mbambamba.
Ndio.
Mzigo tumeuza wote, tukampa habari njema kama hizo.
Sasa.
Lakini kitu alichonisisitiza na kunisindia kukwambia bosi wangu ni kuwa ni kuhusu zile document.
Ndio. Document?
Yeah.
Gani hizo?
Boss, mbona wasahau mapema?
Oh, katika ule mkataba ambao tumewekeana So imeendaje?
kabisa. Perfect. Ule mkataba amerai na akasisitiza kabisa wiki ijayo anakuja kusahihisha. Na boss, kama unavyojua mambo ni mawili, au kubali au katae. Kwa sababu gani boss?
Ndio.
Ino biashara alikupa wewe na Ndilo, na akasema kuwa document kusahihisha lazima uwe wewe na Ndilo. Shit. Sasa boss, itakuwaje? Mimi nilitikia tu kwa sababu sikuwa na otherwise. Nilitikia nikasema nitakuletea ujumbe huu, lakini ndio hivyo boss.
Sawa. Wacha tuone vile itakuwa. Kwa sababu pia kuna kama acha tu. Kwa sababu ni kitu ambacho ni personal. Mambo akiwa sawa na wewe pia nitakujulisha.
Sawa.
Ila asante kwa taarifa.
Lakini boss, ino biashara tusikose. Linde huku lende huku tafadhali. Mimi na boss wangu.
Sawa sawa.